Shalom, shalom mwana partner au rafiki yetu katika huduma hii ya On Air Church, huduma ya kanisa la hewani. Wewe umekuwa baraka kubwa sana katika huduma hii tunapoifanya, kila hatua tumekwenda pamoja. Leo hii napenda kukushukuru sana kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa katika kila jambo ambalo tumekuwa tunalifanya, ikiwepo huduma za umisheni, ikiwepo kuanzisha mahali ambapo tunahudumia watu asubuhi, mchana na jioni. Umekuwa baraka kubwa sana. Leo nimeona nikushukuru na kukushirikisha jambo jingine la baraka ambalo linakwenda kutokea kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwamba umekuwa pamoja nasi. Nilikushirikisha mara ya mwisho juu ya kituo ambacho tulikianzisha cha Spiritual Health Care au mahali ambapo tunawahudumia watu afya ya kiroho kwa kuwapa neno na kuombea mtu mmoja mmoja na kuabudu pamoja. Hilo jambo limefanikiwa sana kwa muda kama miezi mitatu minne, mahali ambapo tulipapata katika eneo la karibu na TANESCO pale Arusha. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Wengine walijitoa kwa viti, wengine walijitoa kwa fedha zao, wengine walijitoa kwa namna mbalimbali, kiasi kwamba tukawa tumepata kusanyiko ambalo lilikuwa zuri kabisa na watu wamekuwa wakihudhuria na kuhudumiwa vizuri. Tulipata makundi kama matatu, watu wa morning glory, lunch hour na evening. Kwa kweli watu walihudhuria na kuhudumiwa vizuri sana. Lakini kwa sasa hilo eneo limekuwa halitoshi. Maongezeko yamekuwa ni makubwa ukilinganisha na eneo tulilokuwa tunalipata. Ni eneo ambalo lilikuwa nafasi yake haitoshelezi. Lakini ndivyo jinsi ilivyo, kama Yesu alivyotuambia, Roho Mtakatifu akija atatupa nguvu. Tunaanzia Yerusalemu ambapo ndipo hapa makao makuu tupo, na tunaelekea Uyahudi, ndipo hapo tulipokuwa, lakini akasema muende na Samaria na mpaka mwisho wa nchi. Sasa tunatoka pale tulipokuwa tena tunaenda stage nyingine. Kumbuka mara ya kwanza niliomba, nilisema gharama ya mahali pale kukamilisha kila kitu ilikuwa inahitajika kama milioni 20. Tunamshukuru Mungu kwa kweli mambo yalienda vizuri sana kupitia nyinyi, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa katika sadaka zako, michango yako mbalimbali. Basi sasa tunaenda kwenye hatua nyingine. Kuna mahali ambapo tunataka tuende tena. Tumepata nafasi ambayo itawatosha watu si chini ya 500. Wanaweza wakakaa sehemu moja na tukaabudu pamoja. Hilo eneo litakuwa tutatumika usiku na mchana, yani masaa 24. Hili eneo ambalo tunatoka sasa lilikuwa kidogo lina mipaka, lakini sasa tumepata eneo lingine ambalo litakuwa na nafasi nzuri ya kumhudumia mtu mmoja mmoja, kuhudumia ibada zile tatu, na sasa pia tutaongeza na za usiku kwa ajili ya kuwafikia watu. Malengo ambayo tunayo katika huduma hii ya hewani, cha kwanza, kuandaa watu kwa ajili ya kukutana na Yesu hewani. Ndio maana inaitwa On Air Church. Watu tunaandaliwa kwamba iko siku Yesu atakuja hewani na watu watatoka hapa duniani kwenda hewani, wakutane na Yesu hewani siku ya kunyakuliwa. Hili jambo limesahaulika sana. Wengi wameangalia vitu vinavyoendelea duniani, wamesahau duniani tuwapitaji. Huu ndio wito ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kuwakumbusha watu. Sawa na Thesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka 18. Imeelezea sana. Kusudi la pili ambalo nashughulika nalo ni kuwafundisha watu ili waweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumekuwa na ibada feki, kumwabudu Mungu feki, watumishi feki.
Lakini Mungu ametupa neema ili watu wajue, wapambanue nini kinaendelea. Tukisoma katika Yohana 4 mstari wa 23 mpaka 24, tunaambiwa Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Basi hilo ni mojawapo ya makusudi ambayo Mungu ameyaweka katika huduma hii. Cha tatu ni kuwafungua watu ili waweze kufanikiwa mwili, roho na nafsi zao, sawa sawa na waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3, anaposema, mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yote, rohoni, mwilini na kwenye nafsi yako. Kwa namna hiyo, wengi najua hata wewe ninayeongea na wewe umeguswa na huduma hii kwa namna moja ama nyingine, kupitia Amenaswa, neno la Mungu, maombi, vyote hivi sasa tunataka tuviboreshe zaidi ili viwafikie watu kwa namna ya kipekee. Hivyo ninaomba kutoka kwako sadaka yako, ambapo tuna uhitaji wa kama milioni 50 ili kuweza kwenda kwenye hatua hiyo nyingine. Ninahitaji sadaka yako wewe kama rafiki wa karibu na partner katika hii huduma. Ninaomba ushirikiano wako wa karibu. Ninajua umekuwa ukitoa sadaka mara kwa mara, na ndio maana ninakurudia tena kukushirikisha kwamba nahitaji msaada kutoka kwako. Ni sadaka yako kwa Bwana. Kadiri tunapopanda viwango, najua na wewe kwako Mungu atazidi kukupeleka kiwango kingine. Hivyo nakukaribisha katika kama mwanapartner, utoe mchango wako kwa ajili ya kusudi hili la kuhama kutoka mahali tulipokuwa tunaenda mahali pengine. Nitahitaji kutoka kwako, na tumeshaunda kamati, taongea na wewe pamoja na hili tangazo limekufikia sasa. Ni wewe kumuuliza Roho Mtakatifu, nifanye nini kwa ajili ya huduma hii? Mimi mishonari wako Asajile Masika. Lakini huduma hii siko peke yangu. Anasema nyuma ya mwanaume aliyefanikiwa yuko mwanamke wa nguvu. Ebu mama, karibu umsalimie ndugu yangu huyu ambaye amekuwa mshirika mzuri kwa kutu support katika huduma hii. Sema.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Monica ASAJILE.MASIKA. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana na sisi katika huduma hii.
Yeah.
Tunawapenda. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kushirikiana na sisi katika huduma hii. Tunawapenda. Mungu awabariki.
Je, huwa unaombea?
Yes, tunaombea sana.
Amen. Ubarikiwe na Bwana, tuwe pamoja. Basi hilo lilikuwa ni hitaji letu kutoka kwako. Naamini matokeo yatakuwa mazuri kabisa. Mungu akubariki. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyote. Ubarikiwe na Bwana.